Mlembo! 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 Mlembo!
Mbona kafara nishatoa jamani?
Mlembo!
Ha? Kwa mmesema kafara ni ya mwanaume mweusi tu?
Mlembo!
Poa sawa. Kaka umeniita?
Ah, vyombo! Vyombo!
God have mercy upon us.
Vyombo! Vyombo!
This man.
Oh, maumivu ye. Oh, ya Rabbi, roho yangu we. Ah, maumivu ya mapenzi.
The blood of Jesus.
I'm very stupid. I'm very foolish.
This man.
God have mercy upon us.
Ngoja tu. Hello?
Hello baby.
Naambie mrembo wangu mzima?
Mzima. Mbona unihisi kama siku zote?
Kama siku zote.
The blood of Jesus.
Kwani siku zote unanihitaji?
Ah, jina lako?
Au tupo wengi nini?
I'm very stupid. I'm very foolish.
Wewe unataka kuniuzi sasa. Wewe mwe wengi wewe. Mimi sijawahi kudanganya, always nakwambia. Sawa? Na mimi kama unavyosikiaga wanaume weusi tukipenda tumemaliza. Ushanielewa? Yaani tukipenda tumependa ni straight.
Haya basi niite kama siku zote.
Jina lako?
Ndio.
Neema.
Wewe.
Hebu nisikilize kwanza. Namaanisha kwamba neema ya Mungu ndo inatufanya mpaka saizi sisi tuko hai na tunaendelea kuwasiliana na tunapendana. Na ndio maana nimesema
Haya basi niite sawa. Niite jina lako kama unanitaka. Baby.
Na kuita.
It is smoke Igbo.
Ah, okay. Judith, Clement Mbawala.
Kwa hiyo mmeenda kusearch kwenye mitandao wakati hiyo jina nimesajili na laini ya mama. Kitambulisho cha mama, tena ni mamangu mdogo huyo. Ha! Mimi bwana Irene hapa.
Irene?
Ndio.
Ngoja. Dula. Hivi kumbe umeweka laini yako humu mzee?
This man.
Hebu shika, kuna mtu alikuwa anakupigia hapa. Halo. Naambia Irene. Ah, wewe uko njiani? Kaka, tutasomana.
Yaani mwenyewe unajiangalia like wow, unaenjoy ambacho nakifanya.
Bana, anaitwa TX Dullah, moja kati ya comedian ambao anafanya vizuri sana ukizungumzia kwa hapa nchini Tanzania. Congratulations. Na story yake kwa ufupi nimesikiliza namna ambavyo ameingia kwenye comedy. Ni issue ambayo watu wengi unakuta wana talent fulani ambao wanayo, kwake ilikuwa tofauti. Alikuwa hajui kama na huo uwezo wa kufanya kitu ambacho anakifanya kwa sasa hivi. Lakini baada ya clip kuziposti zikaenda viral, dunia ikampokea na amesoma. Profile yake nimesoma, ana degree ya ualimu, ni mkali kwenye kemia, mkali pia kwenye mathematics, lakini sasa hivi anafanya vizuri kwenye comedian. Na kwenye elimu yake alisoma, lakini aliapply pia kazi ikashindikana.
Nilibahatika kukosa.
Bana, karibu sana kwenye show.
Shukran sana.
So kwa ulipo sasa hivi unajiona unafanya vizuri, unahisi unaweza kurudi kuapply tena kazi ya ualimu kweli?
Kwa sababu ni elimu ni issue nini? Wanasema ajira ya kudumu pia inakuwa na kitu. Hivi vitu ambavyo tunavifanya mara nyingi kuna kuwaga kuna kaupepo, si unajua? Sasa kwa upande wangu iko tofauti kidogo.
Okay.
Nataka niifanye kama taaluma. Nihamishie elimu kwenye sanaa.
Nice.
Kwa hiyo nadhani itakuwa ni ajira yangu ya kudumu kwa sababu na mpango wa kuifanya kama taaluma.
Okay. Nice. Wakati tunazungumza tusogeze mic vizuri hivi.
Hapa.
Anaitwa TX Dullah, of course, nimewahi kusikia kwamba ulishiriki kwenye mashindano ya Cheka Tu, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuwa mshindi. Lakini akaendelea kupambana, clip zake zikaenda viral. Sasa hivi tunaona pia anafanya kazi kwenye hiyo platform ya Cheka Tu. So ni kwamba binafsi ulikuwa una nia ya kufanya na Cheka Tu au ilikuwaje sasa hii round ya pili wewe kufanya kazi na Cheka Tu ndio wao walikucheki au ilikuwaje?
Kabisa. Walipokuja walikuja Dodoma, si ndio? Nilibahatika kufeli. Kwa hiyo sikuwa moja kati ya watu walotoboa. Lakini baada ya kufanya zile clip zangu mwenyewe sasa ikafikia hatua ikaonekana unajua ile ukihitajika unaweza ukaitwa.
That's right.
Na katika platform kwa Tanzania saizi wewe mwenyewe shahidi nini comedy saizi pia Cheka Tu ni moja ya platform ambayo ina A-list comedians, ndio tuko wote pale, ina Eliudi Sindalo, mimi, Leonardo, Swinani, kina Chadi, kina mtumishi wote.
Oh yeah. Oh yeah. Sahi.
Kwa hiyo ni moja ya platform ambayo ukiwa na talent haijalishi kabila au dini, lazima uende ukaperform kwa sababu ni pia ni sehemu ya kuonesha talent. Kwa hiyo baada ya kuwa clip zimeondoka, maana yake nakumbukaga ilikuwa imeondoka sana ile nikilewa mniache, kwamba nikilewa mniache ilivyochomoka tu mwaka jana, tena sio muda sana, mwaka jana mwezi wa pili tarehe 2 nadhani kama sio moja, tarehe 2 mwezi wa pili I think.
Oh yeah.
Ndo nikapata show ya kwanza sasa.
Oh yeah. Nice.
Show ya kwanza pia nikafanya kwa ukubwa. Ni show ya kwanza lakini nilipiga kilijendari. Kwa hiyo nilichapa concept moja iliondoka sana, ile inamzungumzia mjomba.
Oh yeah.
Mjomba alikuwa kalewa na nini. Ile sasa na yenyewe ikawa kama imefungua njia. Kwa sababu pia siamini kwenye upepo, ndio maana nasema kufanya kitu kama taaluma.
Nice.
Nataka kuifanya kama kazi ya kudumu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaona kila kipindi kinaenda kinabadilika. Tumeanza na ilikuwa ndo hizo nikilewa mniache, nikawa nachora tattoo, nakosea, Ikaja issue na ushauri, tunaenda imefikia hatua sijui ikaga ndoto, nashangaa nilikuwa naota na nini, tukaenda ikaja mpaka nikaitwa Ikulu, nikapita na Ikulu almost mwezi mzima.
Yeah. Wow, nice. Congratulations.
Kwa hivyo tunakuwa tunaenda tuna update.
Okay. So wakati mtu anaanza kwenye career yake unakuta yuko mwenyewe kujipambania kuweza kufikia ndoto yake. Lakini akishatoboa au kuna mwanga fulani umeonekana, zinaibuka management kutamani kufanya naye kazi. Kwako una management?
Kwa upande wangu sijapata management. Na manager wale ambao wanakusaidia, yani kwamba ile kama wewe uko wapi? Niko Dodoma afu kuna dili da. Kwa hiyo mwanangu nenda, ushanielewa? Nahisi managements nyingi za Tanzania wale ambao wanakuja kama managers ndio wanachofeli naona ni kitu kimoja. Ndio maana unaona watu wanakuwa na manager mara wameachana.
Wameachana nao.
Sababu inakuwa ni ile ile kwamba manager hataki kumkuza mtu, manager anatafuta vimeo. Unaelewa? Ni manager kuna madili tukachape kwa sababu kuna kianzio naye ana nani. Kwa hiyo kama kunakuwa na management ambayo inakuza wasanii, muda wote unashangaa mtu unapata management.
Okay. Okay. So unahitaji hiyo management.
Ikitokea na lazima nipite nayo. Sasa hizi sina management kwa sababu kuna vitu unaona kabisa pengine management itakiwa ifanye, wewe mwenyewe unaweza Kuvifanya.
Okay. Yeah.
Ila ukipata management ambayo inaweza kufanya vitu huwezi kufanya. Unajua kuna watu mimi siwezi kuwafikia.
Oh, yeah.
Inahitajika mtu wa kuconnect hivyo vitu.
Okay. Bwana Leonard alipita hapa kwenye show na tukatamani kujua kwa upande wake utofauti wake yeye na comedian wa kizazi chake, kwa maana nyinyi nyote kama ulivyosema sasa hivi comedian wa kizazi kipya. Yeye akasema utofauti wake ni anaweza kufanya comedy pamoja na stand up comedy.
Kabisa.
Huo ni kwa mujibu wa Leonard. Kwako wewe utofauti wako na generation wa kizazi hiki cha kwako wewe ni upi?
Mi kikubwa ambacho nazingatiaga ubishi.
Ubishi kwa maana.
Ubishi kwa maana kitu ambacho sikiwezi ndo nakifanya sana.
Okay.
Kwa mimi nafanya vyote. Moja, yani mimi kama Leonardo, si ndio? Nafanya stand up comedy, sawa? Nafanya hizo clip za YouTube zile ndefu, ushanielewa? Nafanya movie sijui series, ushanielewa? Nafanya na hizo za mtandaoni hizo ndogo ndogo ambazo kutoka kuplay hapo, si ndio?
Nice.
Kwa nini nafanya vyote? Ndio hivyo ubishi. Kuna kitu mimi naona siwezi, ila nikifanya watu wanapokea.
Wanapokea.
Wanapokea, naona kumbe naweza. Kwa hiyo tofauti yangu mimi na watu wengine, mimi nabisha sana.
Safi. Na kwenye kubisha tayari pia ana ngoma na yenyewe.
Usimuona nafanya na muziki
Ah, noma sana. So kama hujapata nafasi ya kutazama ngoma yake, hebu DJ Fantastic tuicheki hiyo ngoma. Nimeona wanao kina Shafi kule, kina Mr. Mwanya.
Kina Mr.
So DJ Fantastic tuicheki alafu turudi kwenye namna ambavyo kwenye video yako umeweka comedian wenzako.
Mwanya.
Kuna kipindi tulikuwa na platform akasema kwenye video itamani kuweka wasanii wenzie, ile kulikuwa kuna ugumu fulani. Huku kwenu kama maji tu.
Kwa kabisa kwa sisi comedians kwanza tunasapotiana.
Nice.
Sio nimekuja kwenye interview niko na mwanangu Shafii.
Ah, Shafi Brand. Karibu ndugu yangu, wasalimie watu.
Mambo mzima.
Salama kabisa, njoo kwa hapa, nikae katikati hapa.
Okay.
Mambo vipi?
Poa bana.
Uko vizuri?
Bana niko fresh. AC naona sijipugi ndani humu. Sababu Makongo hapa ningehangaika.
Kwanza pole sana. Ni kuna post nimeona ulimposti mamako pale anaumwa.
Yeah.
Watu ambao wanasema tunachekesha mitandaoni lakini sisi tunaugulia maumivu.
Yes. Watu bwana hawatakagi kujua sisi sometimes mambo tunaopitia tunawachekesha sisi, hamna watu wa kutufurahisha. Mama kweli anaumwa, ni mgonjwa, ila anaendelea vizuri, nipata taarifa.
Anaendelea poa sasa hivi. Tusogeze hivi mic kidogo na wewe.
Okay.
By the way, pia naye ni comedian, anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Sana. Sio vizuri tu sana.
Anafanya vizuri sana. Na kuna idea fulani nimeona anaifanya kwenye page yake.
Yeah.
Anatuma voice note kwa watu maarufu kina Barack Obama.
Okay.
Hujatuma kwangu mzee.
Yeah.
Au unaona sina msaada?
Zile so anatuma zile voice notes kwa watu maarufu mbalimbali.
Ngoja.
Kuna impact yoyote ambayo umeipata baada ya hiki kitu ambacho anakifanya?
Mimi naona sisi comedian tunapaswa kuwa na ubunifu kama TX alivyokuwa anaelezea. Toka kipindi kile nimetoka na zile content za kuchana chana madaftari na nini, nakemea baadhi ya vitu nilizokuja kuchapa na mwanangu nanga za hizi za mjomba na nini, mpaka sasa hivi tumekuja kwenye hizi za kujipuga. Naona watu wanakuwa wanapenda. Kuna kodi fulani ambazo huwa nazizungumza, alafu watu wengine ambacho hawajui, ile misemo ambayo naongea kwenye hizo clip kama za kutuma voice, misemo mingi ni ya mama yangu mzazi.
Okay.
Kwa ndo maana hata nikaona naumia sana. Mbona yani baadhi ya maneno ya kodi, kujipuga nini.
Lakini unazichuja zile sauti.
Yes, zile huwa naziweka kwenye app fulani nazitengeneza afu ndio naziachia.
Okay. Bahati mbaya sana tujajua kama unakuja naye watu wangeziona pia. So kwa upande wa TX amezungumza utofauti wake na comedian wa kizazi chake, kwa maana nyinyi.
Yeah.
Amezungumza, nafikiri pia umepata nafasi ya kumsikia.
Yes.
Wewe kwa utofauti wako na comedian wa kizazi chako ni upi?
Na ndio kama hicho sasa kujipuga. Yaani mtu mwingine akifanya hivyo hawezi. Mimi naona utofauti huwa ni vitu vidogo kama alivyoeleza TX. Yaani kuna utofauti ambacho pia hata ladha. Ladha ambayo anaweza kawa nayo TX, mimi naweza nisiwe nayo. Mtu akapenda toni yangu asipende ya TX. So sisi huwa tunafanya tunawapa kile wanachokitaka mashabiki.
Nice.
Yeah.
Okay, so narudi kwa TX Dullah, yeye anakuambia yeye utofauti wake ni ubishi, kubisha ngoma yake ndio ambayo tumeitazama. So tutegemee tena utakuja na project nyingine au iliishia huku kwenye?
Punguzeni matarajio. Mimi mtegemee vitu vingi vipya.
Okay.
Yaani kuna kitu hujawahi kusikia, tegemea. Kwa sababu napendaga sana kwenda nje ya matarajio ya watu.
Nice.
Kwa hiyo tutegemee vitu vingi sana kutoka kwa TX. Kama hivyo tumetoa ngoma, unaweza kushangaa tunatoa tamthilia ya kivita.
Bwana we.
Ya mapigano. Ila usiri.
Nice. So cha kuzungumza na yule ambaye anapenda kile kitu ambacho anakifanya, anakusikiliza na kukutazama kwenye The Spark.
Okay. Mimi niwaambie tu, kwanza tunaanza kujipigia debe. Napatikana mitandao yote, sawa, kama TX Dullah. Unaandika TX Dullah Insta, YouTube, TikTok, wapi kote.
Cha kuwaachia watu ambao wananifuatilia, kama nyimbo inavyosema, katazo, ukilewa usichati.
Usichati.
Unaweza ukawa na lengo zuri tu.
Unaweza
Labda umefiwa, unataka kutoa taarifa, bwana nimefiwa. Sasa kuandika neno nimefiwa, muda wowote unajivunjia heshima.
Ukiwa umelewa. Ah.
Tena wanaweza wakakuuliza na nani?
Inakuwaje hiyo?
Na mshikaji wangu.
Ay, ay.
Yupi? Yule bouncer.
Ah.
Ilikuweje?
Ghafla.
Ghafla. Mida gani usiku? Yaani kwa ukilewa usichati hivyo.
Bwana, shout out kwa TX Dula, Shafi Brand.
Yeah.
Nini cha kuzungumza?
Bwana, mimi sitaitaja Makongo ila napenda sana mashabiki zangu. Project bwana zinazokuja ni nyingi. Kuna kitu nimekiandaa kizuri tukiachana kujipuga na nini kinakuja na hisi watu wataenjoy. Yaani watu wanategemea mambo yale yale.
Okay.
Tunabadilika kama mwanangu TX alivyosema. So watu wasubiri tu vitu vizuri. Mimi kama mnavyojua Shafi Brand kila sehemu.
Tumekuwa tumemaliza namna hiyo.
Yeah, tumemaliza.
So asante kwa wote ambao tulikuwa pamoja. Comments ni nyingi kwenye page ya Clouds TV na Miss Lolo kwenye status yetu. Ni kitu gani kina maumivu makali zaidi ya kuachwa na mtu unayempenda, Shafi? Kitu gani kina maumivu makali zaidi ya kuachwa na mtu ambaye unampenda?
Ukiachwa na mtu ambaye unampenda.
Yaani kitu gani ambacho kina maumivu makali zaidi ya kuachwa na mtu ambaye wewe unampenda?
Yaani sio ni kitu gani kwa kweli. Mimi nahisi hicho ni kitu kikubwa sana. Ukimpenda mtu afa akakuacha, hilo ni janga kubwa sana.
Mimi kwangu utoe mchango afu ukose chakula.
Kwa TX.
Alafu uwe wa kwanza kuletewa stiki.
No, masala. So comments nyingine zitakuwa zinapita hapo chini. Mimi naitwa Lolo, shout out kwa DJ Fantastic. Behind the camera naitwa Baromeo, pande za TX ambao wanatupeleka duniani. Shout out kwa JB Kazumba. Asante kwa director anaitwa Mihayo. Shout out kwa God Listen, namuona pale ndugu yetu. Shout out kwa Shafi Brand, shout out kwake TX Dula, ngoma yake Ukilewa Usifanyaje, tumekumbushwa usichati, ndio inatufungia The Spark kwa kweli, ndio inatufungia The Spark ya Clouds TV today.
Nyama. Usichati leo bwana usitume message. Thank you bwana.